Bwana asifiwe. Tuko tayari niseme neno la Bwana? Kama uko tayari, fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi 138. Tasoma mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 138 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Sema amina. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kusoma mstari wa 15. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kusoma ni wa 15. Biblia inaandika, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikaongezwe sana. Kwa hao walio wengi shukrani zidishwe na Mungu atukuzwe. Tarudia tena, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikaongezwe sana. Kwa hao walio wengi shukrani zidishwe na Mungu afanyeje? Atukuzwe. Sema amina. Tunapokwenda kujifunza maneno haya kwa kifupi sana, moyo wa shukurani. Saa yoyote mtu anapomshukuru Mungu ni kwa sababu kuna jambo lilikuwa haliwezekani, lilikuwa gumu, na sasa likawezekana, likawa rahisi, likajibiwa. Ndiposa unaona mtu anamshukuru Mungu, ama amepata msaada mahali fulani, ndio maana anainuka kuwashukuru hao watu waliomsaidia. Siku zote shukurani huwakilisha moyo wa mtu kwa kile alichojibiwa. Siku zote shukurani huwakilisha moyo wa mtu kwa kile alichotendewa, alichojibiwa. Sema amina. Na wakati sasa kwa kuwa namsihi Mungu, ni kwa namna gani sasa Bwana nitaenda kusimama kwenye madhabahu yako? Kumbuka, madhabahu ni ya Mungu. Biblia inaposema katika kitabu cha Isaya 60 ule mstari wa 7, Biblia inaonya nasema, watasimama mbele ya madhabahu yangu kwa kibali changu. Mtu yeyote anayeelewa maana ya madhabahu, anayeelewa kwamba Mungu amemtenga kwa ajili ya roho za watu, hawezi kusimama kwa uzoefu wake. Atasimama kwa sababu Mungu anamruhusu, hata kama yeye ni kiongozi wa hilo kanisa. Ndiyo, wakati mwingine Mungu anaweza akakufundisha, hasa watumishi wanaelewa baadhi yao. Mungu anaweza akakufundisha ili uweze kumnyenyekea yeye. Unaweza ukajiandaa alafu akakwambia mtu fulani utampisha madhabahuni afundishe neno, alafu mtu yule ni wa kawaida tu. Hiyo ni Mungu anakufundisha kuvunja kiburi fulani ndani yako, ambao unaweza ukawaona watu kama wewe ndio naye wamiliki badala ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi ya yeye kutukuzwa. Kwa hiyo hata kama mimi ni mchungaji wa hili kanisa, siwezi nikaja kusimama kanisani kwa akili na uwezo na ufahamu wangu. Lazima useme naye ambaye amekuajiri kwenye kazi hii. Ndiposa nilipomuuliza akaniambia, utasimama kwenye madhabahu, utanishukuru mimi, utaliambia na kanisa linishukuru. Nikauliza ni kwa sababu gani? Akaniambia, unapotoka kwenda mataifa mengine, nimekutuma kwenye taifa la Uganda, umepigana vita, vita vilikuwa ni vikali, adui huwa hataki kuachilia watu, na mitego, unapokwenda kwenye eneo geni, mitego inakuwa mingi, ila kwa sauti ya Mungu ndipo Mungu anasimama na kukupigania. Bwana kaniambia, nimekutuma Uganda, kaenda kwa uaminifu, Umeenda kusimama kwa uongozi wangu, uliyanena yale yaliyokuwa nimekupa, na matendo yametokea, si kwa sababu wewe ni wewe, ni kwa sababu mimi nimekuagiza wewe. Na kwa sababu hiyo, yale yote ambayo umeacha furaha kubwa Uganda, na watu wengi wamefunguliwa, hata wachawi na waganga wabaya waliokuwa wanatesa Uganda wamefunguliwa. Hivyo utasimama kwenye madhabahu yangu kunishukuru mimi, na utaliambia kanisa langu linishukuru mimi, kwa maana nimekutumia, nimefanya matendo makubwa. Sema amina. Na kwa sababu hiyo ndio maana nakuja mbele za Mungu kuja kumshukuru kwa matendo makuu. Amesema pastor hapa kwa kifupi, kuna mtu ambaye ana mtoto wake alikuwa ni bubu, hasemi muda mrefu, na ilikuja kutokea tu akawa hivyo. Ni kijana mkubwa wa miaka labda 7 ama 9 ama 10, kijana mkubwa. Kwenye mkutano napoombea watu, huwezi kujua kama kuna bubu huko, na mimi sikujua, na kama sikutamka bubu aseme, sikusema hivyo. Nimeomba mateso na magonjwa na kila shida, lakini kweli mbele za Mungu mimi sikutamka bubu aseme, maana sikujua kama kuna bubu. Lakini saa ya ushuhuda, na wala ilikuwa sio saa ya ushuhuda, lakini ilipotokea ghafla watu wanapiga kelele, wanainua mikono, wachungaji walikuwepo na maashas, akakimbia. Apostle Malele naye alikuwepo. Mkutano wa kule unaanza saa 12:30, watu ndio wamejaa. Saa 1 au saa 1:15 ndio ilikuwa nasimama kwenye jukwaa. Kwa hiyo namaliza mkutano kwenye saa 3 usiku, na mapolisi wapo wengi tu wanatulinda. Mikutano ya Uganda watu wote wanajua polisi wanalinda. Kwa hiyo akatokea akasema kuna jambo limetokea. Kwa hiyo akainuka, akaja akaletwa jukwani, kila mtu anamuona yule mtoto anaongea wakati alikuwa ni bubu. Haya ni matendo makuu au sio matendo makuu? Ndio maana nakwambia mbele za Mungu nasema kweli. Sikunyoosha kidole kusema wewe bubu sema. Wewe sikusema. Nina akili timamu, nilijua nilitamka nini. Nilitamka magonjwa yote, lakini sikuruhusiwa kusema bubu, lakini Mungu akamponya bubu. Sasa mambo kama hayo Mungu anaambia nishukuru. Kuna mama mzee wa kanisa kama tulivyoambiwa, chumba cha askofu ni cha kuheshimika, maana nilikuwa na mke wangu, nyumba nzuri, self contained nzuri, nilikaa huko ndani. Lakini waliokuwa wanakuja kufanya usafi sio mabinti, walio mipango ilipangwa. Nikasema kama kuna mabinti wataingia kwenye chumba changu, mke wangu atafanya usafi, sio wafanyakazi wengine. Lakini yule apostle akasema hapana, mke wangu mimi ndio atafanya usafi. Nikamwambia hapana, mke wako askofu. Akasema wewe acha, mke wangu ndio atafanya usafi. Na mzee wa kanisa huyu ambaye mume wake ni daktari. Kwa kuwa wamepanga, sikuwa na nguvu ya kuwazuia, na wako tayari, na wao ndio wamesikia mioyoni mwao. Mama yule mume wake ni daktari, amekaa Uingereza miaka 5 kwenye fani hiyo, na wana hospitali yao. Na yeye ndiye alijitolea, alikuwa anatubeba na gari yake nzuri la kisasa, yule daktari. Ndio maana nakwambia ni vitu vya ajabu sana. Yule daktari Mungu alimwambia hao watumishi, askofu na mke wake na mwingine, watakuwa unawabeba wewe. Akaenda akamwambia yule askofu au Apostle Malele. Kwa hiyo tukawa nasubiriwa. Ameacha kazi zake zote. Mke wake sio vijana, ni watu wazima, age yao labda miaka 60 na kuendelea. Mke wa Apostle Malele ambaye ndio waliandaa ule mkutano na wachungaji wengine, mke wa Apostle Malele ni mdogo, labda watafanana fanana umri wake labda na mke wangu. Lakini mke wa mzee wa kanisa ni mama wa miaka 60, ni mtu mzima. Akasema mimi nitafanya usafi kwenye chumba cha askofu na mke wangu na mke wa Malele. Mama yule